Kwa majina naitwa NASSORO Asmani Msimbe. Mimi hapa tulikuwa tangia asubuhi saa 2 tulikuwa tunaokoa watu, wengine walikuwa chini. Kweli tuliokoa watu, kwa mimi hapa mwenyewe niliokoa watu 4 ambao tulikuwa tunaingia chini, tunawatafuta tafuta. Kweli wengine walikuwa wamebanwa, yani kuwatoa inakuwa ni ngumu. Ndio maana wakawa wanasema kwamba kule chini tusiweze kuingia kwa sababu yule, yani watu wengine wamebanwa na mawe, kwa hiyo hata ukiwavuta hivi inakuwa ni ngumu kuwatoa. Ndo mpaka saa 7 usiku nilikuwa hapa, ndo ikafika mida fulani kidogo nilipata changamoto, ndo nikaondoka nyumbani kwenda kulala. Ndo asubuhi nikaambiwa nirudi ili tuweze kuendelea kuokoa watu waliokuwa huko chini, tuangalie tunafanyaje, wanatoka vipi. Tusongee uongo, tusongee na Mungu shahidi. Yani waliokufa wapo. Kwa mimi nimewaona wawili, ila kwa waliokuwa wazima walikuwepo wazima wengi tu, ila waliokufa kwa mimi nimeona wawili. Kuna mmoja ndo aliangukiwa kabisa, yani atamaniki. Kuna mwingine huyo ndo alibanwa na ngazi, mdada, na wote waliofariki wale walikuwa ni wadada. Kwa wengine wako hospitali, tuombe uzima, yani Mungu awasaidie. Maana kuna mtoto yani hata kuongea hawezi, yani amelegea ila ni mzima. Sasa hatujajua kwamba mzima au la. Yani upatikanaji wa hewa ni mgumu kwa sababu wale watu wengine walikuwa wanapiga simu, yani mtu anakuambia pumzi, pumzi. Sasa yani hewa inakuwa ni ngumu kupata. Hata mtu wa kawaida ukiingia, yani inakuwa hewa ni ngumu kupata. Au hapa huu wakati sasa tunamvuta mtu, bahati mbaya tofali ndo liniangukia hapa, ndo kawa umestuka umevimba tu, ndo nikasaidiwa kwenye ambulance, ila nashukuru Mungu naendelea vizuri. Na maisha yangu Kariakoo hapa nauzauza vijola hivi, kupiga piga kelele, tunapata 200 300. Tukio wakati ninatokea sisi tulikuwa pembeni, yani tulikuwa yani kama kwenye gorofa kwa juu. Sasa ndo tukaona kabisa likawa linashuka kabisa hilo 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 hadi linapodondoka chini, tunaona kabisa linadondoka. Ndo ya kwa hadi linadondoka, yani watu wanapiga kelele, wengine wanakimbia, yani tunaliona kabisa linapoporomoka. Ndo hadi mwisho wa siku kufikia chini, walikuwa mule ndani, baadhi ndo walikimbia, waliacha viatu nini, ila wengine ndo hivyo hapo mule mule mpaka muda huu tunavyoongea. Ndo askari wanafanya juhudi za kuendelea kuwaokoa.